Ukweli ni kwamba katika dunia hii matukio ya ajabu hayatakuja kuisha. CCTV kamera hizi tulizotega majumbani kwetu na barabarani zinanasa vitu vingi ambavyo huwa vinatendeka nyakati za usiku bila wahusika kujua. Leo hii tumekuletea matukio matano ambayo yalinaswa na CCTV kamera nyakati za usiku. Usiangalie video hii kama uko mwenyewe. Umeonywa. Kama ni mara kwanza yako kutembelea katika chaneli hii, basi tunaomba ufanye jambo la kiungwana kwa kusubscribe ili usipitwe na video zingine tutakazowaletea siku za mbeleni. Enjoy. Tukio la kwanza ni hili hapa. Kuna CCTV kamera iliyotegwa kibarazani katika nyumba moja huko India. Ilionekana kuna mtu anapita, lakini mtu huyo akaonekana kupotea ghafla katika mazingira ya kutatanisha. Watu wengi wakakomenti kwamba huenda imeeditiwa, lakini sisi tukajaribu kuzoom video hiyo tuangalie imeeditiwa au vipi, lakini inaonekana ni uhalisia, haijaeditiwa kitu chochote. Sasa sisi tunakuachia wewe ukomenti hapo chini ya video hii. Tukio hili lilirekodiwa kwa simu ya kawaida. Mwindaji huyu wa mizimu alionekana kwenda katika jumba moja huko India, ndipo alipokuta vitu ambavyo havieleweki katika jumba hilo. Akaona ngoja azunguke katika nyumba nzima angalie kuna nini kinafanyika katika jumba hilo. Ndipo kwa mbele akaona kiumbe ambacho kina muonekano kama wa binadamu, lakini kiumbe hicho kilipomuona binadamu huyo kilianza kumkimbiza. Sasa je, tukajiuliza kwa nini kiumbe hicho kinakimbia kwa miguu na mikono? Sasa sisi tunakuachia wewe. CCTV kamera hii ilinasa gari ambalo lilikuwa linarudi nyuma nyuma, lakini gari hilo lilionekana kuwa halina mwendeshaji. Baada ya muda mfupi, gari hilo lilionekana mlango kufunguka, lakini hakuonekana mtu yeyote akitoka ndani ya gari hilo. Ndipo tukaona ngoja tukague video hiyo, kwa nini gari hilo lilikuwa linajiendesha lenyewe. Tulipokagua kwa umakini wa hali ya juu, tukagundua kuwa mbele kulikuwa kuna majini kama matatu hivi yaliyokuwa yakisaidiana kusukuma gari hilo, na jini moja lilikuwa ndani ya gari. Sasa sisi tunakuachia wewe, kwa upande wetu tumefafanua hivyo. Padri huyu anaheshimika sana, lakini kuna video moja iliyorekodiwa kwenye simu ya kawaida ilinasa padri huyo akipotea katika mazingira ya kutatanisha baada ya kuombea nchi kuhusu ugonjwa wa korona.
Disappears.
He goes bye-bye.
Dude, is it not? He's gone.
Oh my.
Mtu huyu kutoka India alirekodi video hiyo kwa kutumia simu ya kawaida kwenye kipindi cha television. Walipoangalia video hiyo kwa makini zaidi, wakagundua kuwa padri huyo baada ya kuombea nchi alipotelea katika mazingira ya kutatanisha. Wengi wao hawakuamini, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Vijana hawa wawili kutoka India walikuwa wanatembea na bodaboda nyakati za usiku, ndipo wakakuta mwanamke mmoja akiwa anatembea peke yake usiku wa manane. Walipojaribu kumsimamisha, ndipo mwanamke huyo akaanza kufanya vitendo vya ajabu. Vijana wale wawili wakaogopa sana, wakakimbia.
नीलू, कहाँ है रात में? नहीं करे, नहीं करे। क्या हो गया? क्या हो गया भाई? चल चल चल।
Sasa je, Mwanamke huyo ni mzimu, jini au mchawi? Sasa sisi tunakuachia wewe. Kwa leo naomba tuishie hapo, ili usipitwe na video zingine tutakazowaletea siku za mbeleni. Cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kushare video hii ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Asanteni na kwaheri.